Mungu na tujaze kwa uwepo wake kwenye kipindi kama hiki. Kwa niaba ya wachungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini zaidi pia wachungaji ambao wamekuwa wachungaji katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Magomeni, ninapenda kutoa salamu za pole nikisema tu mambo machache ambayo yatakuwa ya thamani sana kwenye mkusanyiko huu mkubwa na ambayo tunaweza kujifunza na yakatusaidia katika namna ya kuishi katika ulimwengu huu. Jambo la kwanza, marehemu Lawrence alimtegemea sana Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akumbuka alipoitwa kwenda kufanya kazi kama naibu katibu mkuu kwenye Wizara ya Fedha, alinitafuta sana akitamani awekwe wakfu kwa Bwana kabla ya kuanza majukumu hayo. Lakini pia alipoitwa kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ya Taifa, mara hii alichagua kuja na familia yake yote ofisini. Kuja yeye pamoja na Noela pamoja na watoto wake, akisema nimeaminiwa lakini sioni nguvu ndani yangu. Tukaomba sana, lakini ninachokumbuka alitokwa na machozi mengi sana, yeye pamoja na Noela pamoja na watoto. Alimtegemea sana Mungu. Kwa hiyo ni fundisho kubwa kwamba imetupasa kumtegemea Mungu sana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mafuru kila ukikutana naye alizoea kusema, Pastor, kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana mipango ikipangwa vizuri. Nayo yalisadikishwa na hotuba ya Mheshimiwa Rais jana pale Karimjee, ya kwamba kile kilichosemwa na kile alichokuwa akiniambia ni dhahiri na tunaweza kujifunza jambo kubwa. Lawrence alikuwa ni mtu ambaye yuko busy sana kwa majukumu, lakini aliniambia kukiwa na jambo lolote lile ambalo linahitaji maslahi ya kanisa na mimi nisipatikane kwa haraka, aambiwe mke wangu Noela. Na mara zote tumekuwa tukiwasiliana na Noela, na wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mambo ya utume na miradi ya kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nilikutana naye ni mtu wa dimu, lakini kuna wakati tulikaa masaa karibia 4, na hili natamani niliseme tukiwa Arusha. Mambo mawili naweza kuyasema katika mengi tuliyozungumza. La kwanza akasema, moja kati ya vitu ambavyo ninajivunia na ninamshukuru sana Mungu ni uwepo wa yule mama Noela. Ninaweza kuwa busy, lakini kila nikikumbuka kwamba yule mama yupo, ninaamini hakuna kitu katika mipango ya familia na shughuli zangu binafsi kinaweza kuharibika. Noela, nilikwambia maneno hayo ni ya thamani, na hilo ni somo kubwa sana kwa kila mwanaume anavyoweza kumshirikisha mke wake katika mambo mbalimbali. Noela Mafuru amelala, lakini alikuamini sana. Imani ile ile aliyokuonyesha wakati ule, Mungu aikuze na kuizidisha zaidi kwa utukufu wa jina lake. Lakini mwisho niwatie moyo kwamba Mafuru alipewa muda wa kutosha wa kuweka mambo yake sawa na Mungu. Kabla hajaondoka binafsi tuliongea, tukaomba kwenye simu, hata Pastor Baraka aliniambia hilo na Pastor Singo. Lakini wakiwa India wameendelea kuomba na wachungaji wengi. Tumeomba karibia kila siku, Na mwishoni alipewa huduma ya kupakwa mafuta, huduma muhimu sana iliyofanywa na katibu wa union kule, huduma inayokubali kuyaacha mapenzi ya Mungu yafanye kazi yake. Kwa hiyo pamoja na huzuni, pamoja na yote tunayoweza kuwa nayo, tunalo tumaini ya kwamba mwenzetu alipewa nafasi ya kutosha ya kuweka mambo yake sawa na Mungu. Nakumbuka mpaka mwisho tunawasiliana na Elda Nyabundege akiwa kule, huduma hizo zimefanyika. Na mwisho Wakorinto wa pili sura ya 4:16 ndio fungu ambalo mimi kwa mara ya mwisho nilishare na familia hii wakiwa India, naomba nilisome. Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Na fungu la 18 mwisho hiyo wa Korinto wa pili 4:18 anasema, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vile vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Maneno haya na yale yatakayosoma baadaye yawe nguvu na nguzo kwa Konoela na familia. Sisi tuliowahi kuchunga kanisa hili na wachungaji wengine, tutaendelea kuwa karibu na wewe kuhakikisha kwa neema ya Mungu tunakutana na mwenzetu katika ile asubuhi njema. Asante sana.
Asante sana Pastor Masunga, Mungu akubariki sana. Naomba sasa nimkaribishe Kamarade John Mogela